بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Ramadhan mwaka 1447, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Katika kikao kilichopita tulianza na mukaddima, masomo utangulizi wa kitabu hiki, na leo biidhnillahi taala tuanza na albabu alawwal, madkhalun lidirasati alaqida. Kwa hivyo hii darsa au huu mlango mfano wake ni kama ufunguo kwa yule anayetaka kuisoma itikadi sahihi, awe atayafahamu haya mwanzo kabla ya kuingia kuanza kusoma huko ndani. Na hapa akataja Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala fasli tatu. Fasl al-awwal, معنى العقيدة وبيان أهميتها باعتبارها أساسا يقوم عليه بناء الدين. الفصل الثاني مصادر العقيدة الصحيحة ومنهج السلف في تلقيها. الفصل الثالث الانحراف عن العقيدة وسبل توقيه. الفصل الأول قال حفظه الله تعالى في بيان العقيدة وبيان أهميتها باعتبارها أساسا يقوم عليه بناء الدين. فصل ya kwanza katika kubainisha aqida nini na kubainisha kadhalika umuhimu wa itikadi wa aqida, kwa kuzingatia ndiyo msingi wa jengo la dini. Bimaana ikikosekana itikadi sahihi, basi hata zile ibada anazozifanya yule anayezifanya hazitasihi kwa sababu ya kukosekana itikadi sahihi. قال حفظه الله: العقيدة لغة مأخوذة من العقد وهو ربط الشيء. عقيدة katika lugha hili neno limetokamana na neno al-aqd, bimaana fundo, kufunga kitu. Wa'taqadtu kadha ay aqadtu alayhi alqalba wadh-dhamir. Mtu akisema mimi mmeitakidi jambo fulani, maana yake hana shaka nalo lile jambo, kuwa moyo wake na dhamira yake haina shaka juu lile jambo, amekata, hana shaka. Wal aqidatu ma yadinu bihi al-insan, yuqalu lahu aqidatun hasana ay salimatun min ash-shakk. Kwa aqida ni kile ambacho mwanadamu amuabudu nacho Mola wake, dini yake, kile anachokiitakidi. Kwa huambiwa fulani ana itikadi nzuri, bimaana itikadi yake imesalimika kutokamana na shaka. Wal aqidatu amalun qalbiyyun, na aqida ni amal, lakini ni amali ya moyo, bimaana itikadi ipo ndani ya moyo wa mwanadamu. Wa hiya imanu alqalbi bishay'i wa tasdiquhu bihi, na ni mtu kuamini kitu kwa moyo wake na kukisadikisha. Hii ni katika lugha. Wal aqidatu shar'an hiya al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, wa tusamma hadhihi arkan al-iman. Kwa aqida Katika sheria ni zile nguzo sita za imani. Pengine mtu aweza kuuliza hapa, lakini tukisoma vitabu vya aqida tutakuta kuwa kuna mambo yanayotajwa ambayo ni nje ya hizi nguzo sita. Kwa mfano, kuamini adhab al-qabr ni katika aqida, na kuamini naim al-qabr ni katika aqida. Kadhalika suala la ta'at ulati al-umur fi ghairi ma'siyati Allah ni katika aqida. Tusema haya yote haya tunayotaja yaingia katika al-imanu billah na al-iman bir-rasul sallallahu alaihi wasallam, sababu yote haya yatokamana na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukitizama utakuta kuwa aqida yote yarudi katika hizi nguzo sita za imani, hakuna kinachotoka nje ya hizi nguzo sita za imani. Na ndio maana Al-Allama Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala akaeleza kuwa aqida katika sheria ni hizi nguzo sita za imani. Wa shari'atu tanqasimu qismaini, na sheria iliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake imegawanyika vigawanyo viwili: i'tiqadiyat wa amaliyat. Kuna yale yanayofungamana na itikadi, bimaana kile anachokiitakidi ndani ya moyo wake Muislamu, na kuna yale ambayo yafungamana na vitendo kama vile swala na nyinginezo. Na hapa tutaviita hivi amaliyat kuwa ni furu', ni sehemu, tukiwa tutapima na aqida, kwa sababu bila ya aqida hivi vyote vilivyobakia havikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hapa akasema fal-i'tiqadiyat hiya allati la tata'allaqu bi kayfiyati al-amal. Kwa vile vinavyoingia katika itikadi ni vile ambavyo havifungamani na namna ya kutenda matendo yako ewe Muislamu. Mithlu i'tiqadi rububiyyati Allah wa wujubi ibadatihi, kama kwa mfano kuitakidi ulezi, taqaddam kuitakidi ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa Allah ndiye Mola mlezi wa waja wake. Kadhalika kuitakidi kuwa ni wajib kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa i'tiqadi baqiyati arkani al-iman al-madhkura, na kuitakidi vile vilivyobakia katika nguzo za iman tulizozitaja hapa sita. Watusamma asliya. Kwa hiyo hizi i'tiqadiyat zaitwa ndio asli ya dini, ndio msingi wa dini. Wal amaliyat hiya ma yataallaqu bi kayfiyati al-amal. Na amaliyat katika sheria ni vile vinavyofungamana na namna ya kufanya yale matendo uliyoamrishwa kuyafanya. Mithlu as-sala waz-zaka was-sawm wa sa'ir al-ahkam al-amaliyya, kama vile swala, saum, zaka. Na hapa nataka tufahamu kitu kimoja. Ukitizama swala na saum, hivi vyote ni msingi katika dini, bali ni arkan al-Islam. Lakini binisbati lilaqida, ukipima hivi tulivyovitaja na aqida, ndio huitwa nini? Watusamma far'iyya, huitwa ni masail far'iyya, wa illa hiya usul, aslan ni misingi katika dini. Lakini tukipima na itikadi, tusema kwa itikadi ndiyo asl, kwa sababu hivi vyote vyajengiwa juu ya nini? Juu ya aqida sahih. Lianna, ndio hapa akasema liannaha tubna ala tilka sihhatan wa fasadan, kwa sababu vyote hivi katika amaliyat, swala, zaka, som, haj, vyote hivi vyajengewa vile vya itikadi, kusihi kwake au kutosihi kwake. Bimaana, kwa mfano mtu yuwaswali, yuwafunga, enda hija, afanye hizi ibada, lakini haamini uwepo wa malaika, atakuwa Muislamu? Hajakuwa Muislamu. Lakini si wafanye hizi, naam, wafanye hizi ibada, lakini kwa kuwa amekosa nguzo katika nguzo za iman, huyo amali zake zote hizi hazimfai chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hizi amali zake zimejengewa zile nguzo. Na ili muhimu sana kueleweka. Kwa mfano, patokee mtu aseme kuwa mimi nawaamini mitume wote, Waliotangulia isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi simwamini kama ni mtume, lakini mitume wote waliopita kule nawaamini. Wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusuli wa yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila. Atakufuru wengine, wengine wakubali, wengine wakataa, wengine. Allah sema ulaika humul kafiruna haqqan. Tizama, amekanusha mtume mmoja peke yake. Allah sema ulaika humul kafiruna haqqan. Hata akafanya ibada gani haitamsaidia chochote, kwa sababu katika misingi ya iman al-imanu birrusul jami'an, katika misingi ya iman ni kuamini mitume wa Allah. Kwa hivyo tumeita swala fara, tumeita saum ni fara, pamoja na kuwa ni nguzo ya Uislamu. Kwa nini? Binisbati ila al-i'tiqadiyat, lakini aslan pia ni nguzo, kwa sababu kusihi kwake na kutosihi kwake ni kulingana na zile nguzo sita huko nyuma. Je, ziko sawa sawa katika moyo wa huyu bwana ama la? Falaqidatu as-sahihatu hiya al-asasu alladhi yaqumu alayhi ad-din. Hapa pafahamuni vizuri sana, itikadi sahihi ndiyo msingi ambayo husimama dini yote juu yake. Watasihu ma'ahu al-a'mal, na itikadi sahihi ndiyo mpelekea mtu amali zake zikasihi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Faman kana yarju liqa'a rabbih, yule anayetarajia kukutana na Mola wake na kuwa atamlipa kwa matendo yake anayoyafanya. Kwa sababu hata usipotarajia kukutana na Mola wako, wewe utakutana naye tu. Hata ukasema kuwa mimi sifi, utakufa tu, utakutana na Mola wako. Lakini hapa kinachokusudiwa ni wale ambao wajua watakutana na Mola wao na atawahesabu kwa amali zao walizozifanya. Basi ikiwa wajua hilo, falyamal amalan saliha muwafiqa lisunna, basi ufanye matendo mema yanayowafikiana na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, al-ikhlas, bimaana asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na yeyote yule katika viumbe katika ibada anazozifanya, ili amali yake ikubaliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima kupatikane jambo la aqida sahihi. Kwa hivyo lau kama angelikuwa ana shirki hapa, maana yake itikadi yake si sahihi, kwa amali yake salihi aliyoifanya itakuwa haimfai chochote kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio aya iliyofuata Sheikh Al-Fauzan akieleza umuhimu wa aqida, waqala ta'ala walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika, umeletewa wahi ewe Muhammad na mitume waliokuwa kabla yako alayhi salatu wassalam, la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin, ikiwa utafanya shirki, utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi amali zako zote zitaharibika na utakuwa katika wale waliokula hasara. Fahamuni kitu kimoja, suala la dhambi ya shirki mtu kufanalo halina muhaba, hakuna mtu atapendelewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala eti kwa sababu huyu ni fulani atasamewa lakini yule ataadhibiwa. La, hata mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, Allah awaambia lau kama mtanishirikisha nyinyi amali zenu zote nitazikataa. Ni kama kutuambia sisi watu wafuasi kuwa ikiwa hawa ni mitume ndio watumiliza mimi na nawaambia maneno haya, nyinyi wengine itakuwaje? Ikiwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, watu waliokamilika katika ibada, katika ikhlas, hakuna mfano wao, na Allah awatumia maneno makali kama haya kuonyesha kuwa jambo la shirk mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ovu kiasi cha kuwa haikubaliwi amali yoyote ya mwanadamu akienda kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa ndani yake mwana kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala shirki kubwa. Waqala ta'ala fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din. Kwa siku muabudu tu Allah subhanahu wa ta'ala, kumwabudu umtakasie yeye matendo yako yote. Ala lillahi ad-dinul khalis. Kwa Ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala yale matendo yaliyotakaswa kutokamana na shirki, basi hayo Allah atayakubali. Sheikh asema fadallat hadhihi al-ayat al-karima wama jaa bima'naha wa huwa kathir ala anna al-a'mala la tuqbalu illa idha kanat khalisatan min ash-shirk. Kwa hizi aya tulizosoma hapa tukufu ni dalili ya wazi na nyingine zilizokuja katika maana yake ya kuwa matendo ya mwanadamu hayakubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa yakiwa matendo yale yametakasika kutokamana na ushirikina. Kwa lazima ajipambe na itikadi sahihi. ومن ثم كان اهتمام الرسل صلوات الله وسلامه عليهم بإصلاح العقيدة أولا. Wanakujengea hayo ndio utapata kwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, jambo la kwanza kabisa ambalo walikuwa wakiwa na ihtimam kubwa nalo wakiwalingania umma wao ni jambo la kutengeneza itikadi mwanzo, kabla ya kitu chochote, mwanzo wa aqida. Fa awwalu ma yad'una aqwamahum ilayhi ibadatu Allahi wahdahu. Kwa jambo la kwanza kabisa ambalo mitume wa Allah alayhi salatu wassalam walikuwa wakiwalingania watu wao ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wasimshirikishe na chochote. Watarku ibadati ma siwahu, na kuacha kuabudu vyote visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana mitume wote wa Allah mwanzo walipokuja kwa watu wao walikuja kuwalingania katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo la ibada, wasimshirikishe na chochote. Na hii ndiyo da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wote waliokuwa kabla yake. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwachorea masahaba wake khita, njia ya kufanya da'wa wanapotumwa kwenda kufanya da'wa, akiwaambia kuwa jambo la kwanza kabisa walinganie katika nini? Ila an yuwahidu Allah, wampokeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni kwa ijmaa' ar-rusul. Ndio hapa Sheikh Al-Fawzan akataja hapa, kama qala ta'ala walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kwa zubda ya da'wa ya mitume wote, au tuweza kusema tukifupisha kuwa da'wa ya mitume wote walikuwa wakilingania nini? An i'budu Allah wajtanibu at-taghut, ni kuwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wajiepushe kuabudu vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakuna mtume yeyote aliyetumilizwa isipokuwa haya ndiyo maneno aliyokuwa akiwaambia watu wake. Tauhid, jambo la kwanza kabisa ukilingania katika tauhid. Na da'wa yoyote ambayo itasimama bila ya msingi wa kulingania watu katika tauhid ni da'wa fashila. Hiyo da'wa itafeli, wallahi haiwezi kufaulu. Hakuna da'wa itaweza kufaulu ikiwa haitoanza mwanzo kabisa kulingania watu katika tauhid, bali kuipa ihtimam tauhid kabla ya jambo lolote jingine. Ikawa ile tauhid yasomeshwa mara kwa mara, watu walinganiwa katika tauhid, na sote tuhitajia kila wakati kukumbushwa, na wala mtu asifikie wakati akasema kuwa mimi hapa nilipofika nimeielewa tauhid. Na hapo ndipo unapojidanganya sasa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilingania katika tauhid miaka 13 katika mji wa Makka. Alingania katika tauhid, na mengi katika ahkam na sheria Allah alizoziteremsha aliziteremsha baada nini? Baada ya hijra. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Madina, yuko Madina, na yeye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eleweni, khairu khalqillah alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Muhammad, suratu Muhammad makia wa madania? Wale wenye kulala wale. Suratu Muhammad ni makia ama madania? Imeshuka kabla ya hijra au baada ya hijra? Mmoja tujibu, ama ninyoshe kwa wale wenye kusinzia. Waonaje? Yafi hapa pia sinzia bwana, kuna mimi. Naam. Mmoja tu aseme mara moja. Naam. Upande huu kwa kina Tafadhali. Madaniya, ahsant, barakallahu fik. Suratu Muhammad ni madaniya, bimaana imeshuka baada ya hijra. Ndani ya suratu Muhammad Allah amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Bado amwelekeza katika kujifunza tauhid, pamoja na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisomesha tauhid miaka 13 akiwa Makka, na bado aambiwa na Allah fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Arudishwa kule kule katika tauhid alayhi salatu wassalam, na yeye ndiye mwalimu wa tauhid Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naambiwa maneno haya. Sasa sisi ni nani? Hatujiogopei nafsi zetu kutokamana kutumbukia katika shirki wal iyadhu billah. Ibrahim alayhi salatu wassalam alipokuwa muomba Allah subhanahu wa ta'ala, katika yale aliyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala sema wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe yeye na watoto wake kutokamana na kuabudu masanamu. Kwa nini? Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, wengi katika watu wamepotea, na ni wengi kweli. Hivi leo waweza kuamini, haweza kusimama Muislamu bwana akalingania katika shirki ile walikuwa wakifanya Makureishi bila yeye kujua kuwa alingania katika shirki. Msikitini bwana, mtu akawaambia watu hivi hivi kuwa wewe dua yako haiwezi kukubaliwa mpaka uombe kupitia mabwana wakubwa. Kwa hiyo wale waliokufa wale kama wanaoitakidi ni mawalii wale maiti, so mpaka uombe kupitia wale ndio dua yako itakubaliwa. La sivyo, ikiwa ni wewe ndio unayeomba, basi dua yako haiwezi kukubaliwa. Hasi wayasema bwana khurafiyun ubadul qubur, haya maneno yasema haya ndio ilikuwa kina Abu Jahl wakisema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hawa hatuwaabudu isipokuwa watujiongeze karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni watu wema. Bali wakisema haulai shufa'auna inda Allah, hawa watuombea sisi shafaa kwa Allah, sisi tuna mapungufu mengi, kwa hivyo tuomba kupitia kwao, wao ndio waelekea kwa Mola wao kutuombea sisi shafaa, ili maombi yetu yakubaliwe ni lazima tupitie kwao. Na haya ndio wanaoyafanya manasara kwa wale wanaoitakidi kuwa ni saint. Saint maana yake nini Kiswahili? Saint ni wali. Saint ni wali, yani wamuitakidi kuwa ni wali. Kwa wao waomba kupitia Saint Peter, Saint Kelvin, si Saint nani. Sasa kuna Saint fulani na huku kuna Ahmad al-Badawi, yani hao hao tu Saint Ahmad al-Badawi. Umeelewa? Kiingereza ukigeuza, na kule wana Saint Peter, lakini kile kitendo wanachokifanya ni kile kile kimoja, hakina tofauti kabisa. Huwezi kusema kuwa kuomba kupitia Saint Peter ni shirki, lakini kuomba kupitia Saint Ahmad al-Badawi ni tauhid. Jambo lile lile tu, hakuna tofauti. Hata watu wa Nuh pia walikuwa wakiomba kupitia Saint Waddan, Saint Waddan wa Saint Suwa'an wa Saint Yauq wa Nasra, wote walikuwa wakiwaomba wakiwaitakidi kuwa ni watu wema. Yote haya yamekujaje? Kwa sababu ya watu kutoisoma itikadi sahihi iliyokuja katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ila haya maneno tunazungumza yako katika kitabu cha Allah. Tauhid imezungumzwa, hakuna mfano wake katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na wamwona mtu Muislamu yuaishi kuanzia azaliwe mpaka yuwa mtu mzima, hajakaa chini akaisoma itikadi sahihi ni ipi anaotakikana kuitakidi yeye. Sheikh asema wa kullu rasulin yaqulu awwala ma yukhatibu qaumahu, na kila mtume alikuwa mwanzo akizungumza na watu wake akiwaambia maneno haya, ubudu llaha ma lakum min ilahin ghairu, muabuduni Allah, kwani nyinyi hamuna mwingine, hamuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Angalia hii aya au haya maneno katika suratul A'raf, iko katika aya 59, 65, 73, 85. Qalaha Nuh wa Hud wa Salih wa Shuaib wasairu al-anbiya liaqwamihim. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia Makuraish, qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Si maana yake si kutamka tu semeni la ilaha illallah mtafaulu, la ilaha illa Allah mshafaulu. Sio maana yake. Maana yake ni kuwa muitamke na mulazimiane na yale yaliyoko ndani ya la ilaha illallah katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kujiepusha na vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa huchinji isipokuwa kwa ajili ya Allah, humuombe isipokuwa Allah, huweki nadhiri isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na zote zilizobakia katika ibada ukazielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, usimshirikishe na chochote. Na pamoja na kuwa haya ndio wanaozungumza walinganizi wa tauhid, lakini wengi katika watu hawafurahi. Yani wewe wakasirika kuambiwa muombe Allah peke yake, bwana, wakasirika kuambiwa mchinjie, ukichinja chinja kwa ajili ya Allah peke yake, ukiweka nadhiri kwa ajili ya Allah peke yake. Kwani una utesi gani wewe na tauhid? Ah bwana, tuambiwa uchinji isipokuwa kwa ajili ya Allah. Sasa na yule wali fulani itakuwaje? Hachinjiwi yule, yule ni kiumbe kama wewe. Innal ladhina ta'buduna min duni llahi ibadun amthalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Hao mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ni viumbe kama nyinyi, hamna tofauti. Nendeni mkawaombe muone kama watawaitikia. Wallahi ukasimama mpaka kiyama kisimame, wamuomba maiti hawezi kukuitikia chochote kile unachomuomba, hawezi. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bish bishirkikum. Allah akaita kitendo cha kuomba maiti kwa nini? Ni shirk. Yakfuruna bishirkikum waman adallu mimman yad'u min duni llah, na nani aliyepotea zaidi kuliko yule anayewaomba wasiokuwa Allah? Min duni llah, waingia ndani yake viumbe vyote, hakuna kinachotoka min duni llah, awe ni malaika, awe ni mtume katika mitume wa Allah, awe ni walii katika mawali, awe ni mtu atakayekuwa. Hakuna mpotofu kama anayemuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena nani? Man la yastajibu lahu ila yaum alqiyama, kiumbe ambacho lau kama atakiomba mpaka kiyama hakiwezi kumuitikia chochote. Bali wahum an duaihim ghafilun, hata hawajui kama nyinyi mwawaomba, habari hawana. Hata ukienda kwenye kaburi lake ukapiga kelele pale, la yasma'u duaakum, hawawasikii mwasemani, wala habari na nyinyi hawana. Ikiwa ni mtu muovu aliyezikwa pale, yuala marungu yule atakusikia wewe? Yuko chini pale ala marungu tu, wewe wamuomba huko. Yani kama angelikuwa ni kitu cha huku duniani, yani waonaje mtu apigwa marungu kisha muombe bwana nisaidie, yeye akwambia mwenyewe napigwa marungu huku bwana. Sasa fikiria huyo yuko kaburini yuadhibiwa, wewe wamuomba. Tayib, ikiwa ni mtu mwema ameshughulishwa na zile starehe alizowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuangalia wewe. Allah subhanahu wa ta'ala mneemesha. Kwa vyovyote vile yule aliyoko pale kaburini hana habari na wahum an duaim ghafilun. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Maana siku ya kiyama watakuwa maadui wale wanaowaomba na wale walioombwa. Wale walioombwa watakuwa maadui. Hatukuambia bwana mtuombe. Wakanu biibadatihim, Allah akakiita kile kitendo cha kuomba wao kuwa nini? Ni ibada. Ilikuwa ni ibada ile wakiwapelekea wale. Na ibada yoyote ukimpelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, iyadhan billah, wewe ni mushrik, iyadhan billah. Ibada yoyote, na ibada haikufungwa katika nguzo za Uislamu peke yake, bali ibada ni nyingi sana. Na ndio maana Imam al-Mujaddid katika Usul al-Thalatha akataja hii mifano: at-tawakkul, ar-raja, an-nadhr na vinginevyo. Kwa nini Muislamu asifikirie kuwa ibada imefungwa katika swala na saum na zaka na haji peke yake, bali kuna mengi yanayoingia katika ibada. Na ndiyo ile taarifu nzuri sana aliyoitoa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Ubudiyya. Nani atatutajia ile taarifu nzuri sana aliyefunguza nayo Sheikh al-Islam katika kitabu chake Al-Ubudiyya? Hii nataka mtoto ajibu, so watu wazima waijua hii.
Natarajia hivyo, sije nikachagua alafu nikaazirika kwa maneno yangu. Naam, vijana wadogo, si wazee. Nikisema watoto namaanisha vijana wadogo. Wajibu hapo. Naam, man yujib? Ma maana al-ibada? Tafadhal. Ahsant, barakallahu fik. Al-ibadatu ismun jami'un. Na hii ndiyo taarifu bora kabisa ya ibada. Hakuna chochote kinachotoka nje ya hii taarifu. Ismun jami'un. Ibada ni jina. Al-ibada ni jina. Jami'un, lililokusanya ndani yake. Likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah, yani kila kinachopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kila kinachoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala chaingia katika jina kuwa nini? Ni ibada. Kisha ingia min al-aqwal wal a'mal, ndani yake ingia matamshi kama subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wal a'mal kama vile sala, zaka, saum, haji na nyinginezo. Albatina za moyo kama atawakkul warraja, kumtegemea Allah, zote ni ibada. Wadhahira mithlu as-sala waz-zaka wal-hajj, hizi ni ibada ambazo ni za dhahir. Kwa hiyo kwa taarifi hii nzuri ya Sheikh al-Islam rahmatullahi ta'ala alayhi, utafahamu kuwa ni vitu vingi sana vinavyoingia katika ibada. Kwa hiyo ukiona chochote ambacho Allah akisifu katika kitabu chake, katika matendo, basi ujue hicho kitu nini? Ni ibada. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waja wake wema kwa kutekeleza nadhiri, akasema yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Asingeliwasifu Allah kwa kutekeleza kwao nadhiri isipokuwa kile kitendo akipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo nadhiri ni ibada. Na vinginevyo alivyovisifu Allah subhanahu wa ta'ala na alivyoviamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kuviridhia, vyote hivi vaingia katika jina la nini? La ibada. Ukifahamu hivyo basi ujue chochote kukitoa ukakipeleka kwa asiyekuwa Allah katika hivi vile vinavyoitwa ibada, itakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Iyadhan billah. قال وقد بقي النبي صلى الله عليه وسلم في مكة بعد البعثة 13 عاما يدعو الناس إلى التوحيد وإصلاح العقيدة. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alibakia Makka baada ya kutumilizwa miaka 13 awalingania watu katika tauhid na kuitengeneza aqida. Sababu aqida ikitengenezwa basi yaliyobakia yote yanakuwa sawa. Li'annaha al-asasu alladhi yaqumu alayhi bina'u ad-din, kwa sababu aqida sahih ndiyo msingi ambao jengo la dini hujengwa juu yake. وقد احتذى الدعاة والمصلحون في كل زمان حذو الأنبياء والمرسلين. Na walinganizi wane wanaotaka kuleta mabadiliko mazuri katika mujtamaa, kitu cha kwanza kabisa walilingania katika tauhid kwa kufuata nyayo za mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na mifano hai nataka niwape muone namna gani da'wa ikianza na tauhid ya faulu, hata ikiwa itatumia muda mrefu. Kuna watu wawili ambao wajulikana sana, tuweza kusema kuwa ni wasimamizi wa zile da'wa ambazo walizilingania wakati wao. Mmoja ni al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Al-Imam Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, maisha yake yote ukisoma ni kuwa alikuwa ni mlinganizi anayelingania katika tauhid na kukataza shirk, alingania katika sunna na kukataza bid'a. Maisha yake ni shirk. Ikasimama daula ambayo leo tuijua sote sisi tuijua hapa, daula ambayo asli yake ni da'wa ya Imam Mujaddid, ambayo ni daula ya Saudia. Hii daula iliyoko sasa hii ni daula ya tatu. Ya kwanza ilisimama wakati wake ikaangushwa, ikasimama ya pili ikaangushwa, na hii ya tatu sasa hivi ambayo nasallallahu yahfadhaha mpaka leo yaendelea hii daula. Al-Imam al-Mujaddid hakuwa mwanasiasa, hakulingania watu katika siasa, hakulingania watu katika mambo ya kutafuta uongozi na alikuwa lingania katika tauhid na aqida sahiha, akiwakataza watu kutokana na shirk.
Kisha kulikuwepo na mtawala. Yule mtawala akaikubali hii da'wa. Sasa kupitia nguvu Allah alizompa yule mtawala, na huku kuna aqida sahiha, wangoja nini? Wallahi mimi nawaambia ni kitu kimoja, wallahi lau kama kungelipatikana Waislamu wakawa na itikadi sahihi ile aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakapata kiongozi wa kuwaongoza, hakuna mjinga yoyote katika kufara anaweza kusimama mbele yao duniani, hawezi, hakuna mtu anaweza kusimama mbele yao. Na ndio maana ukaona masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, ile itikadi sahihi walioibeba katika vifua vyao, imani walioibeba katika vifua vyao, ukipima na silaha walizokuwa nazo chache, lakini wakaweza kwa muda mfupi sana kuangusha dual ambazo zilikuwa katika nguvu zake. Usidanganywe kwamba ati Rome walikuwa ndio enda kuisha ndio wala Furs, wote hao walikuwa katika piki ya nguvu zao, ndio wajulikana kama lugha ya leo super power. Khalid ibn Walid akasalitishwa juu yao katika miaka 4 tu, akaangusha daula zote hizo zikawa chini ya Uislamu, sababu walikuwa wamebeba itikadi sahihi. Kwa yale mengine ya wasahadi. Lakini leo walinganizi wanaolingania katika tauhid katika mujtama huonekana ni watu waleta furqa, hawa watu waovu, hawa watu hawa, hawa watu hawa. Mimi nawaambieni hawa makhurafi khurafi hawa, kama wangetuachia tu hawa watu tuwafundishe tauhid, mambo yangelikuwa sahali sana. Lakini watu wa tauhid wajenga, kuna miji khurafi yavunja. Watu wajenga Waislamu katika kurudi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyokuwa Mtume sana masahaba. Kuna wengine wako pale wavunja, na awam masakini akhi, wakielekezwa hao wafuata maskini bila kujijua. Na hii ndiyo iliyoleta balaa na dhul ambao tunayo leo katika ulimwengu. Ule udhalilifu tulionao leo katika ulimwengu ni kwa sababu ya kuiwacha dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile alivyokuja nayo. Sallatallahu alaykum dhullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Huu dhalilifu Allah hata tuondolee wallahi mpaka turudi katika dini ya Allah. Kwani sisi Waislamu, dini iliyokusudiwa pale ni ipi? Ni ile dini ambayo Allah ameteremsha aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ule Uislamu alioridhia Allah kwa mtume wake na masahaba wake, ikiwa tutarudi kwa ule, hatujawahi kushindwa jamani sisi katika uwanja wa vita, isipokuwa tutakapoiacha itikadi sahihi. Allah subhanahu wa ta'ala atatutahini. Na mtu asije akasema mbona wale makafiri na wao na makafiri wale makafiri, wewe wajua, wewe umeteremshiwa kitabu, Allah amekuongoza, kisha juu yake wafanya inad, utaadhibiwa tu, utaadabishwa mpaka urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fakanu yabdauna bid-da'wati ila at-tauhid. Muhammad Abdul Wahhab alianza kulingania katika tauhid. Mfano mzuri sana kusimama daula. Niwaambia nitawapa mfano watu wawili. Upande wa pili kuna bwana aitwa Hassan al-Banna, mwanzilishi wa kundi haramu la Ikhwan al-Muslimin. Ikhwan al-Muslimin hawa mwanzilishi Hassan al-Banna. Haya, tuangalie kumekwendaje na wanasiasa mpaka wakaja wakapata kiti pale Misri, hata miaka 5 pia kikukaa. Watu wenyewe wamechoshwa na wao, miaka 5 ikukaa kwisha, wako wapi sasa? Mbali na kuleta fitna katika mujtamaa wa Kiislamu na kutaka kuangusha dual, leo fitna zote zinazotokea katika nchi za Kiislamu ukiangalia asli yake ni da'wa ya Ikhwan Muslimin. Kila nchi ambayo ina mabalaa, maandamano, mauaji, ukosefu wa amani, ukiangalia makini utakuta wao ndio wako chini. Wallahi alazim, mambo ya kushangaza sana. Yani hawa watu waweza kukaa chini wakapanga kuwa vipi tutaleta fitna katika nchi za Kiislamu ili kusiwe na amani mpaka tuziangushe zile daula. Na wako tayari kushirikiana na mtu yoyote, muhimu wao wafike katika kiti, hata awe Myahudi na Mnasara au na habari wao, tutashirikiana na mtu yoyote. Na ndio maana humi ushangaa, wewe washangazwa na nini? Yaweza kutokea sehemu wameingia Ikhwan Muslimin, Wakawa ni sababu ya kuiangusha ile daula kwa kushirikiana na kufaru, wala hilo haliwatatizi. Kwa nini? Kwa sababu da'wa yao haikujengewa katika itikadi sahihi. Ni da'wa imejengewa katika kulingania watu kuchukua tu serikali wawe katika hatamu za uongozi, kisha wasema kisha tutabikisha sheria. Tumeona Misri wamfanya nini? Bali ndio wamefanya mabalaa, lau kama ukasikia wewe utashangaa. Ushia ukaenea zaidi wakati wao, ikawa leseni za madanguro wakati wa Mubarak ilikuwa miaka 2, walipokuja wao wakaongeza miaka. Na ukikata leseni baada ya miaka ongeza miaka, wakati wa hukumu ya Ikhwan Muslimin. Sasa pima wewe sasa hivi, yule ambaye ameonekana kuwa alingania katika tauhid, lini itasimama daula? Wapi natija na matunda ya da'wa yake? Na hawa ambao wamejishughulisha na hizo siasa na kujishughulisha kuangusha dual na kuangusha viongozi, iko wapi da'wa yao? Uko wapi uongozi walikuwa nao? Ndio hapo utafahamu vizuri sana kwa huu mfano hai ambao uko mbele ya macho yako, kuwa njia sahihi ya kusimamisha nchi iliyo na misingi madhubuti itakayosimama kisawasawa ni mwanzo kutengeneza itikadi, na ndio sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama alivyokuwa Makka, kisha alivyokuwa Madina, na namna gani daula ya Kiislamu ilisimama ndani ya Madina, na asili yake ni da'wa ila tauhid. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya kazi kubwa kwa miaka 23. Allah subhanahu wa ta'ala alimtumiliza. Angalia natija ya da'wa aliyokuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakanu yabda'una bid-da'wati ila at-tauhid wa islah al-aqida, thumma yattajihuna ba'da dhalika ila al-amri bi baqiyati awamir ad-din. Kwa hivyo jambo la kwanza walikuwa wakilingania katika tauhid, kisha ndio baada ya hapo yaliyobakia katika maamrisho ya dini ambayo pia ni muhimu, lakini hili ni muhimu zaidi mwanzo. Alfaslu الثاني في بيان مصادر العقيدة ومنهج السلف في تلقيها. Angalia namna alivyopanga Sheikh Al-Fauzan. Mwanzo amezungumza umuhimu wa aqida sahiha. Bila shaka sasa hivi umeelewa umuhimu wake. Baada ya kuelewa umuhimu wake utajiuliza swali, sasa ikiwa hivi ndiyo tulivyoelezwa katika umuhimu wa itikadi sahihi, nitaipata wapi mimi hiyo itikadi sahihi? Yani niende wapi ili niipate itikadi sahihi, niwe nitaitekeleza katika maisha yangu, niishi nayo? Moja kwa moja kuletea jawabu fi bayani masadir al-aqida wa manhaji salaf fi talaqiha. Akakuelekeza masdar, chimbuko la kuchukua itikadi yako sahihi ni wapi, na mfumo wa wale wema waliotangulia katika kupokea itikadi yao, walikuwa wakiichukua wapi itikadi yao. Mwanzo kabisa sentensi aanza nazo al-aqidatu tawqifiyya. Mwanzo elewa aqida ni tawqifiyya. Nini maana yake? Sema fala tathbutu illa bidalilin min ash-shari'. Ukisikia jambo fulani ni tawqifi, maana yake jambo hilo halithibiti isipokuwa kwa dalili katika sheria, kwenye Qur'ani na Sunna. Kwa huwezi kuthibitisha itikadi yoyote mpaka mwanzo urudi katika Quran na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala masraha fiha lirra'i walijtihad. Kwenye aqida hapa hakuna nafasi ya mtu kutumia rai yake na ijtihadi yake. Wa min thamma fa inna masadiraha makhsuratun ala ma jaa fil kitabi was sunnah. Kwa kujengea hayo tutasema kuwa masdar, sehemu tunaochukulia sisi itikadi yetu, hii sehemu imefungwa katika yale yaliyokuja katika Quran na Sunna. Li'annahu la ahada a'lamu billah. Kwa nini? Kwa sababu hakuna yoyote anayemjua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yajibu lahu, na yale ambayo ni wajibu juu yetu kwa Mola wetu subhanahu wa ta'ala kuitakidi. Wama yunazzahu anhu, na yale ambayo Allah hutakaswa nayo, hakuna anayejua hayo min Allah kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Qul a antum a'lamu am Allah, nyinyi ndiyo mnaojua au ni Allah?
Wala ahada ba'da Allah, maneno mazuri sana, na hakuna yeyote baada ya Allah subhanahu wa ta'ala a'lamu billah, anayemjua zaidi na kumtambua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtambuzi wa kumtambua Mola wake na kumjua Allah kwa majina yake na sifa zake, na kujua yale anayostahiki kuthibitishiwa na yale anayostahiki Allah kutakaswa nayo. Hakuna anayejua hayo baada ya Allah kama mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ولهذا كان منهج السلف الصالح ومن تبعهم في تلقي العقيدة مقصورا على الكتاب والسنة. Kujengea hayo ndio ukaona mfumo wa salafu salih na wale waliowafuata kwa wema katika kupokea kwao itikadi wamekufunga na Quran na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa huwezi kuleta jambo la itikadi umelitunga wewe bila kuwa na dalili katika Quran wala sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukaleta khuzabalat, kawajenga watu katika itikadi ambazo hazieleweki, khurafat. Kwa hiyo haya yote haya yataondoka ikiwa utarudi katika masdar za kisawasawa ni Quran na sunna, na sunna iwe ni sunna iliyothibiti sahiha. Fama dalla alayhi alkitabu wa sunna fi haqqi Allah ta'ala amanu bihi. Kwa chochote kilichokuja katika Quran na sunna, wakaelekezwa katika itikadi fulani katika Quran na sunna juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ahlus sunna waamini, wa'taqaduhu, na wakaitakidi, waamilu bihi, na kutendea kazi. Wama lam yadull alayhi kitabu Allah wala sunnatu rasulihi sallallahu alayhi wasallam nafauhu anillahi ta'ala warafadhuhu. Na chochote kile ambacho hakina dalili katika Quran wala sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ahlus sunna wakikanusha hicho kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala na kuikataa. Walihadha lam yahsul bainahum ikhtilafun fi al-i'tiqad, kwa sababu hiyo ahlus sunna hapakutokea baina yao ikhtilaf katika jambo la itikadi, katika jambo la aqida. Bal kanat aqidatuhum wahida, bali itikadi yao ikawa ni itikadi moja. Wa kanat jamaatuhum wahida, ikawa jamaa yao ni moja. Masahaba ukitizama, hata palipotokea ikhtilaf baina yao katika yale mambo mengine yaliyotokea, lakini katika itikadi wako kitu kimoja, ni wale wale radiyallahu anhum warḍahum. لأن الله تكفل لمن تمسك بكتابه وسنة رسوله باجتماع الكلمة. Na hapa paeleweni, huu ni msingi muhimu sana aueleza Sheikh Al-Fauzan. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka dhamana kwa yule atakayeshikamana na kitabu chake na sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa jambo lao litakuwa moja. Kwa ikiwa kuna mtu yoyote awalinganieni nyinyi Waislamu katika umoja, lakini umoja ule asiujenge katika yale yaliyokuja katika kitabu cha Allah na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam katika itikadi sahihi, basi haiwezekani nyinyi kuwa kitu kimoja. Mutakuwa kama wale aliowazungumzia Allah subhanahu wa ta'ala, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ukiwatizama utafikiri wako pamoja, lakini nyoyo zao kila mmoja anaelekea kwake. Huyu khurafi aamini maiti aweza kumpa pesa, yule mwingine Shia akufurisha masahaba, yule mwingine sijui kitu gani haamini kuwa Allah yuko juu, yule mwingine ana itikadi hii, yule mwingine itikadi. Hawa watu hawawezi kuwa kitu kimoja kwa mfumo huo, enyi mahizbi. Hata mkakauka koo na mate kwa ajili ya kulizungumzia hilo, kwa sababu kuna upotoshaji wa aya nitakayoisoma sasa hivi hapa wanavyoifanya mahizbi, na nyinyi mwasikia kila siku, na haswa wakiwa pamoja na jamaa zao makhurafi, mashia, utawasikia kuzungumza maneno kama haya. Sheikh asema لأن الله تكفل لمن تمسك بكتابه وسنة رسوله باجتماع الكلمة والصواب في المعتقد واتحاد المنهج. Na mtu atakuwa katika itikadi ya sawa ikiwa atashikamana Quran na Sunna, na atakuwa yeye na wenzake wote mfumo wao katika da'wa ni mmoja, manhaji yao ni moja.
Qala ta'ala wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hii aya jamaa waipotosha sana. Yani wao wakisema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, wakusudia yani mshiaje, mkhurafi aje, sijui mjahmi aje, mu'tazili aje, kisha tuwe kitu kimoja. Mimi hili jambo lanishangaza kwa sababu ukirudi nyuma katika tarehe, hata ahlul bid'ah wa huko nyuma hakuna yoyote aliyesema kuwa yeye na ahlus sunna ni kitu kimoja. Bado hamjanielewa. Ilipozuka fitna khalqi alquran, fitna ya kuwa Ma'mun na wale waliompoteza na yeye wasema kuwa Qur'ani si maneno ya Allah, ni kiumbe. Muliona katika tarehe kuwa Mu'tazila wasema basi bwana, sisi tunasema Quran makhluq, nyinyi si makhluq, basi one love jamaa, tuko pamoja bwana. Haya maneno yazungumzwa na watu wasioelewa, wasiofahamu dini, pamoja na kuwa wakizungumza wao huwashambulia ahlus sunna salafiyin, wakasema hawa watu hata hawaelewi dini. Taratibu, mahlan, taratibu, pole pole, usiruke huku na huku. Nini maana ya hablullah? Wa'tasimu bihablillah. Mbona hamuwafasirii watu hii? Nenda kaangalia tafsiri ya salaf, nini maana ya hablullah? Kwa kifupi tu tukueleze kuwa ni haki aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu haitafaa mtu kukusanyika na mwenzake katika batil. Sasa tukuuliza wewe unayesema kuwa tuwe pamoja na makhurafi na mashia, hawa watu wako kwenye haki kweli? Alafu tuwanyamazie hivi? Hii da'wa yenu hii ambayo imefeli ya juzi mwaka 100 tu hii ya najtami'u fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi, hamjaona kama imefeli? Miaka imepita, hakuna natija yoyote ya maana mtakayoiona. Na leo alhamdulillah, hata wale awam masakin waliokuwa wakiwafuata wa hizbiyun wakidhania kuwa ni katika ahli sunna na nini, mpaka wao pia washangaa, sisi watu wa sunna mbona tuko na makhurafi? Sisi tukiwaambia kila siku hamtaki kusikiliza. Basi si makhurafi tu, siku mkifungua misikiti wataalikwa na mashia na makhurafi, na hao mashekhe zenu wa kihizbi watatoa kalima pale mbele, watasema hivi, wa'tasimu bihablillahi jami'an. Kuna wengine wakafika mbali zaidi, wakaitumia wa'tasimu bihablillahi jami'an mpaka kuungana na manasara, wala tafarraqu. Na hili hutumia sufia. Mtu aseme hakuna, wasema interfaith na ndio wanaochukuliwa wakatumiwa katika hili kuwa hakuna tofauti, itikadi, kila mtu itikadi aitakidi vile anavyotaka na nini, hakuna kuingiliana. Iko wapi alwala walbara, alhubbu fillah walbughdhu fillah? Iko wapi? Wallahu almusta'an. Qala الشيخ وقال تعالى فإما يأتينكم مني هدى faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Ule uongofu Allah alioteremsha kupitia mitume wake, atakayefuata hawezi kupotea wala kupata tabu. Na uongofu alioteremshwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam nini? Quran na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii dhamana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuwa kitu kimoja, na kuna aya wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum. Huwa aya anzi wapo? Wala tanaza'u, rudi nyuma, aya haianzi hapo. Aya anza wa ati'u Allah wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu, mpaka kupatikana ta'atu Allah wa rasuli mwanzo, wa ati'u Allah wa rasulahu, kisha ndio yaja mbele wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum. Kwa mwanzo tuangalie, je, tuko katika Quran na Sunna kisawa sawa? Bas. Na sisi hatulinganii watu katika furqa, bali sisi ndio tunawalingania watu katika umoja, lakini uwe ni umoja katika haki, si umoja katika batil. Mfano wake nikikukaribishia hivi ni kama kwa mfano wewe uko katika sehemu iliyo na amani, bimaana uko kwenye ngome ambayo iko kwenye amani kabisa, ukawaona ndugu zako wametoka nje na wajua kuwa kule nje kuna nani? Kuna maadui, watawadhuru wale ndugu zako. Ukawaambia wale ndugu zako, rudini ndani ya ngome bwana, Huko mtaangamia. Wakatokea katika wale walioko nje wasema msiwasikilize wale. Nini bwana, anayetaka kukaa nje atakaa, anayetaka kukaa ndani atakaa. Sasa mimi nakuuliza kwa mfano huu, anayekutakia kheri wewe ni yule ambaye yuko ndani akulingania urudi, ama yule yuko nje akwambia usimsikilize wale yuko ndani? Yule anayetaka watu wawe kitu kimoja ni yule ambaye wale wa nje ataka waje ndani wawe pamoja, ama yule ambaye watu kaeni huko huko mliko? Akili kichwani mwako. Ikiwa huu mfano wa kiakili pia hutauelewa, basi sijui nikwambie nini. Sisi tuwaambia watu waliopotea kuacha hii sunna na kuingia katika bid'a, huko mlikokwenda siko, mtaangamia. Rudini katika yale aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio umoja wa sawa huu. Lakini usiniambie mimi huko unakuangamia nije huko, ni wewe ndio urudi katika asl. Sasa wewe walingania niende huko, na ni kama yale maneno ya mu'minu ali Firaun, wa ya qaumi mali ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar. Nyi mwalinganiwa katika kusalimika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nyi muona mwalingania watu katika moto, wende motoni, wakati mshamsikia mtume wenu sallallahu alaihi wasallam akisema kulluha fi an-nar illa wahida. Hama na mtume sallallahu alaihi wasallam, makundi yote haya yameingia katika waid na makamio ya moto, iyadhan billah, illa wahida. Na mtume sallallahu alaihi wasallam ile kama atakapoeleza hapa Sheikh sema walidhalika summu bilfirqati najia, kwa sababu hiyo ahli sunna kwaitwa ndio pote lililosalimika, lililookoka na adhabu ya Allah kesho akhira, na hapa duniani lilosalimika kutokamana na upotofu. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam shahida lahum bin najah, so mtume sallam amewashuhudia kuwa hawa wameokoka kutokamana na ule upotofu hapa duniani na kesho akhira na adhabu. Hina akhbara biiftiraqi al-ummati ila 73 firqa, Mtume sallam alipotujulisha kuwa umma utagawanyika makundi 73, kulluha fi an-nari illa wahida, yote motoni isipokuwa moja peke yake. Walamma suila an hadhihi alwahida, alipoulizwa kuhusu hili kundi moja ni lipi, usinisikilize mimi wala fulani wala allan, msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akuelezea wasifu wa lile kundi ambalo litaokoka. Sasa nenda sasa, oh, uko itikadi ya manasara walookoka. Sasa nitumie neno gani mimi sijui. Mimi najua Kiarabu alfirqatu najia. Wewe liite utakavyoliita, lilosalimika, lilookoka, lilofanyika, lilo nini, Kiswahili ni chenu wenyewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kundi moja tu, hakusema mawili. Nyinyi mwasema kulluha fil janna illa wahida. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kulluha fin nar illa wahida. Kuna watu walingania wa'tasimu bihablillahi jamia, maana ni kulluha fil jannati illa wahida. Kwa sababu ukiwatizama namna wanavyonyosha vidole kwa salafiyin utafikiri hao si Waislamu. Wako tayari kuungana na makundi yote. Msifikirie yale maneno ati ya wakusanya salafiyin, yale ya wakusanya hao wengine masufi, majahmi, mu'tazili, makundi makundi ya mengine, Hizbu Tahrir, Ikhwan, Tablighi na nani, hao wote waweza kusanyika kitu kimoja, lakini illa salafiyin. Yani kinyume na alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kulluha fi an-nar illa wahida, hawasema la, kulluha fil janna illa wahida. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na masahaba, hilo kundi moja hilo, ili sisi tukipata wakati huo tulitafute tuwe katika hao, lipi? Qala, sikiliza semani, hiya man kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni hilo kundi ambalo litakalokuwa kama nilivyo mimi leo na masahaba wangu. Sasa wewe wataka usalama, jitizame ule Uislamu wako wewe unaofuata leo ndio ule uliokuwa nao Mtume, aliyokuwa nao Mtume sallam na masahaba wake. Ama labda niwape mfano ili mnielewe. Jamaa wakipiga matwari kwenye maulidi, sisi tuwaambia hii nini? Ni bid'a, ni uzushi katika dini, na ndani yake mpaka mkaingiza maneno ya kishirki. Chungeni bwana, wacheni huu uzushi. Wao tunyoshia vidole na kusema mawahabi wale bwana, wampotea wale. Sisi tuwaambie ni kitu kimoja. Sisi tumeangalia hadithi hiya man kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, hilo kundi litakuwa kama nilivyo mimi leo na masahaba wangu.
Tukatizama kule tukakuta kuwa haya matwari kumbe alikuwa hamna mambo maulidi haya ya kupiga piga ngoma na kucheza cheza chakacha na mabega, hakuna. Tukabakia vile vile sisi kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Vipi mwaje kutuambia leo kuwa nyinyi mmeongoka? Sisi tunaowaita nyinyi katika kuwa kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake tumpotea. Tilka idhan qismatun dhiza, kama mizani hiyo basi mizani yenu mbovu, irejesheni kwa fundi. Mwaibia watu nyinyi. Mizani mnaotumia imeharibika. Haiwezekani kwa yule anayejifananisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake awe amepotea, uongoke wewe unayezua kila siku. Nenda kajirudi nafsi yako, antaqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Kaa wewe na mwenzako mwenye akili au peke yako, kisha ukae chini uzingatie makini kabisa. Hivi kuna kheri mtume wetu sallallahu alaihi wasallam atatuachia asitufundishe sisi tuijue? Basi turudi kule kule ili tuwe katika kundi hili. Na wewe sasa fungua macho katika mujtamaa, uangalie ni nani ambao wako katika msingi huu aliotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiya man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawma wa ashabi. Si nyinyi mahizbi pia hutuambia na kusema kwa nyinyi mtaka kuregesha watu kule nyuma bana, kule mwingine na huku mwingine bana, kwa kuwa kunzuliwa gari na kule kulikuwa kuna ngamia, ni yale yale tu, spidi tu ndio inaongezeka, lakini dini ni ile ile tu, haibadiliki. Dini iko vile vile, na Uislamu wakati wowote mahali popote ni ule ule tu. Waqad waqa'a misdaqu ma akhbara bihi sallallahu alaihi wasallam, na haya maneno aliyozungumza Mtume sallallahu yakatokea kweli vile vile alivyosema. Fa'indama bana ba'd an-nas aqidatahum ala ghairi al-kitabi was-sunnah, wale baadhi ya watu walipojenga itikadi yao kinyume na Quran na Sunna, min ilmi al-kalam, wakatumia falsafa ilmi al-kalam wa qawaid al-mantiqi almawruthaini an falasifati al-Yunan, wakajengea itikadi yao kwa falsafa za Wagiriki. Yani wewe Muislamu mzima bwana wamfuata Newtons, Galileo Galilei, sijui majina gani hayo ya watu ambao waitwa hukamau al-Yunan, wanajiita philosophers. Ukawacha itikadi ya Quran na Sunna, ukafuata fikra za watu. Asema walipofanya hivyo, hasala linhirafu watafarruqu fi al-i'tiqad, kukatokea watu kupinda na watu wakafarikiana katika itikadi. Mimma nataja anhu ikhtilafu al-kalima, natija yake ikawa neno la Waislamu si moja tena. Watafarruqu al-jamaa, jamaa yao ikafarikishwa. Watasaddu binai al-mujtama'i al-islami, lile jengo la mujtamaa wa Kiislamu likavunjika vunjika kwa sababu ya kuchukua itikadi kwa sehemu ambazo sio Quran na Sunna. Na leo wako ahlul bid'ah ambao hawana haya kusema kuwa masdar ya itikadi yangu kwanza kabisa ni akili kabla ya Quran na Sunna. Ni muamini watasema hivyo, ni akili mwanzo. Sema mwanzo natanguliza akili yangu. Bimaana nitawapeni mfano. Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia kufar na wanavyofanya istihza na dini ya Allah na maamrisho na makatazo ya Allah, wanafiki vile wanavyofanya, Allah akasema Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Kwa kuwa wao wafanye istihza, Allah akawalipa kulingana na ile istihza wanaoifanya. Innama nahnu mustahzi'un, usema hivyo sisi tufanye mzaha, tuna istihza. Allah akasema Allahu yastahzi'u bihim. Kwa hiyo inaitwa sifatul muqabala, yani hivi ndio mfanya, na hii yaonyesha ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa anayemfanyia hivi hashindwi yeye kumfanyia subhanahu wa ta'ala. Kwa ahli sunna kwa muqabala wakathibitisha sifatul istihza lillah subhanahu wa ta'ala liman yastahiqu dhalika. Tuko pamoja hapa? Jamaa wakasema haingii akilini, maana ni kweli amesema hivyo Allah hapa, lakini akili yangu haikubali. Kwa hivyo kama haikubali, kwa hivyo mimi nitabadilisha maana ya istihza hapa. Si istihza ile mnaoelewa nyinyi katika lugha ya Kiarabu eleweka. Maana sisi tusema thibitisha, usimfananishe Allah na yoyote subhanahu wa ta'ala, yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala. Usijifikirie wewe kisha ukampima na Allah subhanahu wa ta'ala.
Akili yakataa. Sasa mimi nauliza hivi, ikiwa tumesimama siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi chukua hii sura, sisi tukiulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ewe mja wangu, kwa nini umethibitisha sifa ya istiza kwangu mimi? Sisi tutajibu, tutasema ya Rabbi, tumesoma katika kitabu chako tukaona haya maneno, Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Sisi tukaamini maneno yako kama ulivyosema. Kwani kusema hivyo utakuwa umeingia kwenye makosa? Umeona ile maneno kayaamini? Aulizwa huyu sasa wa pili huyu, haya mja wangu wewe, ilikuwaje ukanikanushia mimi na kukataa kuwa na hii sifa? Yule atajibu, nimesoma kitabu chako nikaona Allahu yastahzi bihim, lakini akili yangu ikakataa, ikasema kwa wewe huwezi kusifika sifa hii bwana, vipi utajisifu na sifa hii bwana? Mimi ni kama mimi nakujua wewe kuliko wewe ulivyojieleza katika kitabu chako. Kwa mimi nina akili zaidi, sio? Alafu jamani, akili ya nani tuifuate? Ndio maana juzi nikawaambia kule kwenye darsa watu wacheka kuwa waweza kumuona mtu azungumza itikadi hii aseme mimi mwanzo akili yangu, na yeye ulisoma naye skuli alikuwa yuwapata E E E E every day eat eggs, kila kitu wapata E. Yani kwa lugha nyingine ya vijana hawa tulivyokuwa tukisoma shule waita reki, lakini reki lake huyu ni kubwa sana, maanake E E E E aweza fagia mtaa mzima buruta reki tu. Kafeli shule kabisa, jitu la E E material. Sasa alivyofeli mzazi wake akaona sasa huyu atafanya nini huyu maskini, so atapata tabu duniani huyu, mpeleke kwa ustadhi. Oh, basi akipelekwa kule yule ustadhi akampokea, maustadhi tuna huruma, hamweke hapa, ansomeshwa someshwa na yeye pia ankuwa mwalimu. Afadhali ankuwa mwalimu, ankuwa mwalimu wa madrasa nzuka. Lakini alafu huyu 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 ambaye amfeli ati yeye akwambia wewe kuwa mimi natanguliza akili yangu kabla ya Quran na Sunna. Nkusikize wewe na wazimu wewe, hii wewe hii nakujua bali kwa ngikushinda shule hii bwana. Kuna jamaa alikuwa akiandika composition skuli na Kiingereza kina tabu sana. Angalia zile chart zile, kuna ile flower ile 844 ile petal sijui nini, yuandika yale maneno ile, kisha angalia huko parts of the body yuandika, teeth yuandika yale meno iki, wallahi mpaka yuajaze ile karatasi yale maneno yaliyoandikwa juu kwenye bodi yale yabandikwa yale, yuandika yale, akimaliza afunga mwenyewe taratibu, kisha iwalala mpaka asikie stand up, wajue ile composition dakika 40 mwasimamishwa. Yeye alimaliza dakika 5 za mwanzo, ikija ampata 01. Unajua ukiandika andika kitu hapo 01, maana yule mwalimu haelewi kumeandikwa lugha gani. Sasa alafu huyu kwa mfano aje awe maalim, alafu akwambia wewe akili ya nani jamani tuifuate? Kila mmoja na akili yake ya akhi. Na ndio maana nasema masdar ya aqida nini? Quran na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo tuliopewa dhamana. Faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Nafikiri hapa nitakuwa nimemaliza fasli ya pili. Alfaslu thalith fi bayan alinhiraf an alaqidati wa subuli tawaqi. Hii ni maudhui nyingine muhimu sana. Yani namna alivyoipanga Sheikh Al-Fauzan hapa ni kusema mwanzo ametueleza umuhimu wa itikadi sahihi, kisha akatueleza twaitoa wapi itikadi sahihi na namna ilivyokuwa sahali. Kisha weweza kujiuliza, mbona hii itikadi si iko wazi sahihi, mbona alafu watu wafanya nini, wapotea? Hapa akakwambia kuna sababu zilizowapelekea watu kutoikubali itikadi sahihi. Ndo hapa akakwambia fi bayani linhirafi anil aqidati wa subuli, kwa nini watu wafeli katika kufuata itikadi sahihi. Ataeleza sababu, kisha ukishazijua zile sababu atakueleza namna gani utajihifadhi wewe usije ukaingia ukawa katika hao. Kwa jambo muhimu sana lieleweke. Ndio maana nasema huu ni ufunguo wa kukufungulia wewe Muislamu kuielewa itikadi sahihi. Wallahu ta'ala a'lam. نكتفي بهذا القدر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.